Mama, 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 mama,
Mama. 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 Tafuna mama. Mama.
Mama, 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 mama,
Mama.
mama,
Dada, kana mimi nikamletea matunda.
Mama, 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 kaka kaenda kuletea matunda.
Ah, mama. Matunda siku hizi kabisa yani hayapatikani kabisa.
Na pale mnapoendaga kuchuma, mbona wanangu, dada yako aliongea kwamba bado yapo?
Matunda yapo.
Maana kudanganya huyu, matunda yameisha.
Acheni kubishana wanangu, leo kuna kitu nataka niwape.
Sasa mama, kitu gani hicho?
Chenyewe wanangu, ninachotaka kuwapa ni hiki hapa.
Nini hicho? Kinang'aa. Mama, mbona tunang'aa tu ni tu nini hutu?
Hizi ni cheni za dhahabu wanangu.
Dhahabu.
Na zitawasaidia kwa chochote mtakachokiomba. Cheni wanangu ni kama ulinzi wenu. Mtu yani, msivue wanangu. Atakayevua itamletea madhara. Mnanisikia wanangu?
Na mama, nakuletea na wewe zawadi hapo pia.
Haya mwanangu.
Hatuwezi kwenda kuangalia laana za mababu.
Mbona uko hivi?
Kweli mama, mbona uko hivi? Mbona wanangu niko sawa tu.
Mbona tunaishi watatu tu katika hili pori?
Ni stori ndefu wanangu, tawasimulia siku nyingine.
Ngoja mimi nikakuletea matunda.
Kaka, nimechuma mwiba. Mwiba.
Mama. Mama, sasa hivi nilikuwa nimepumzika tu.
Mama, tuna njaa.
Hata kwenye ule mti ambao tunachumaga unakuta umekauka.
Wanangu, yamekauka.
Ndio mama.
Hizo cheni nilizowapa mnaweza mkaomba chochote mkapatiwa. Hata
Ngoja mimi nijaribu.
hiyo mwanangu, sio kujaribu, omba kabisa.
Cheni. Naomba matunda. Mama, yamekuja.
Si niliwaambia wanangu.
Jeni, naomba uniletee matunda.
Mama. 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 Tusimulie ulivyokuwa unataka kutusimulia. Mama.
Wanangu, nakufa.
Tusimulie ulivyokuwa unataka kutusimulia. Mama.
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 Simulia wanangu.
Tusimulie sasa.
Wanangu.
Eh?
Ilikuwa.
Mke wangu,
Be, mume wangu.
Amka, kumekucha, twende shambani.
Ah, kumbe kumekucha. Asante mume wangu kwa kuniamsha. Lakini leo
Leo nini?
Nilikuwa na habari nzito ya kukuambia.
Habari gani hiyo?
Mume wangu, nina ujauzito.
Ujauzito? Yaani miaka 4 hajapata mtoto. Yaani leo natarajia kupata mtoto. Mwenyezi Mungu aka anatusikiliza maombi yetu.
Mume wangu, kumbe na wewe ulikuwa na hamu ya kupata mtoto. Mungu mkubwa, asante sana, tunashukuru.
Tushukuru Mungu.
Twende shamba mume wangu.
Haya, twende.
Uma, usimbane mtoto.
Mwenyezi Mungu ni yangu mkubwa, na leo naitwa baba.
Amejifungua, lakini nikaangalia humo ndani.
Siwezi kwenda kuangalia laana za mababu.
Tingitingi mboga. Tingitingi mboga. Tunakukaribisha kwenye kikao. Tingitingi mboga. Tingitingi mboga. Nimewaita hapa mimi mgeni wenu. Jana nimetoka na mzimu wa kijiji hiki na wakaniambia kwamba kuna mwanamke amejifungua mapacha. Basi nahitaji kumfahamu huyo mtu.
Tingitingi mboga. Tingitingi mboga. Masanja amejifungua mapacha. Tingitingi mboga.
Masanja, wewe ni kijana ninayekutegemea katika himaya yangu. Kwa nini mke wako amejifungua mapacha na hujatoa taarifa?
Kweli mtemi, hata mimi nimekuja hapa kwa swala hili na nitakubaliana na adhabu yoyote ile itakayotolewa.
Safi sana Masanja. Sasa basi, kesho alfajiri hao watoto wanatakiwa waletwe hapa wauawe mbele ya wanakijiji. Ona?
Ndio.
Mwanamke mwenzetu,
Mwambie mwanamke mwenzetu.
Kalugendo kawanabo.
Kwenye mkutano mada iliyoongelewa pale, wewe na watoto wako kesho alfajiri mnaenda kuuawa mbele ya wanakijiji. Nimekuja tu kuleta taarifa wewe mwenzangu, mimi naondoka. Mirembe, njoo nisaidie mama kunisaidia kubeba watoto. Fanya haraka.
Tingi tingi mboga.
Ndo kabanamala.
Mfalume, mfalume, yani nimemshuhudia Mirembe na Mwamba wanapeleka taarifa kwa mke wa Masanja.
Eh?
Ukweli kabisa.
Unasema?
Ukweli kabisa, wameenda huko Mirembe na Mwamba. Kabisa, yani hivi nimeona, nimewashuhudia.
Eh?
Nimewashuhudia. Yani
Unasikia? Eh? Kumbe kuna wanakijiji hapa. Hapa nilipo nina wanakijiji wanafiki. Siwezi nikaongea jambo mimi afu atokee mtu mwingine tofauti.
Yani
Wewe sasa hivi wako wapi? Watakuwa wameshafika?
Tangulia.
Kusikia. Asante sana kijana.
Sawa.
Asante sana.
Ah.
Kesho nahitaji kikao.
Ndiyo mtemi.
Na nitawafahamu hawa watu.
Ndiyo mtemi.
Wananitafuta mimi.
Ndiyo mtemi.
Tajua nini cha kufanya.
Ndiyo mtemi.
Tindi tindi mboga. Tindi tindi mboga.
Kalugendo kabanamala.
Tindi tindi mboga.
Kalugendo kabanamala.
Nimewaiteni hapa. Jana nilikuwa na mkutano. Nimeletewa taarifa, kuna watu wamepeleka taarifa kwa mke wa Masanja. Hivyo basi nawahitaji hao watu niwaone sasa hivi. Wewe na Masanja, nawahitaji hao watu sasa hivi bila kupoteza muda.
Wanyechaga.
Anyechaga.
Eh.
Situpeleke taarifa.
Aya, tumpelekeni huyu huyu.
Ngende kibana hii. Mungu nchwalaga heshiro.
Yage.
Twende wewe.
Safi sana vijana. Ehe. Wengine wako wapi?
Mfalme, tujawakuta. Na huyu tumemkuta yupo kwenye harakati za kuondoka.
Ha? Sasa basi, kifuatacho, wewe utauawa kwa niaba ya mke wa Masanja, na wewe Masanja utauawa kwa niaba ya watoto wako. Mtachomwa moto ndani ya nyumba yako ili kutoa laana katika kijiji changu na katika himaya yangu yote.
Mtemi tusamee.
Hakuna cha msamaha, hakuna cha msamaha.
Mungu tusamee mtemi.
Wewe kamata huyo.
Tusamee.
Sasa hakuna cha kuhudhunika wala kusikitika. Hii ni amri na ndo mwiko wetu ulivyo. Hawa watu wameuawa kwa sababu moja, kwanza ni mwongo, mwingine ameuawa kwa ajili ya damu yake. Nimefunga kikao hiki, kila mmoja afate masharti ninayohitaji mimi.
Wewe pita haraka. Ingia humo. Nitakupiga makofi eti. Hebu ingia humo.
Mama.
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 Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama. Mama. Mama.
Nangu ninachotaka kuwapa ni hiki hapa.
Nini? Mama, mbona tunang'aa tu nini tu?
Hizi ni cheni za dhahabu wanangu.
Dhahabu?
Na zitawasaidia kwa chochote mtakachokiomba.
Dada. Dada. Vipi? Mbona bado uko hivyo?
Mbona niko kawaida tu kakaangu.
Kawaida mimi kila siku naishi nawe lakini sijawahi kuona hali kama hii kwako.
Niko kawaida tu kaka.
Na matatizo gani?
Sina matatizo yoyote kakaangu.
Lakini mbona una raha dadangu?
Mbona niko kama niko kawaida tu. Kumbuka mimi sio tegemeo lao.
Au dada unamwaza mama?
Ndio, ni lazima nimwaze mama kwa sababu mama ndio alikuwa tegemeo letu kijijini. Cheki mama sasa hivi hayupo, ona tunavyoishi maisha ya tabu.
Dada, ni kweli tangu mama kutoweka kwake tumekuwa tukihangaika, lakini kumbuka mama alituachia urithi wa milele. Alituachia hizi cheni, akasema kwamba hizi cheni kwa chochote kile zinaweza zikatusaidia.
Cheni sio sababu kakaangu. Ila sababu kubwa ni mama.
Sawa, lakini hata hivyo sasa hivi dadangu, kumbuka mama hayupo pamoja na sisi tangu tumekuwa wadogo hadi tumekuwa, inabidi tuyazoee tu haya maisha dadangu.
Wewe utazoeaje maisha bila mama?
Kumbuka napokuwa nawe dadangu, wewe ndio mamangu na mimi ndio babako, tupo wawili tu msituni.
Nimekuelewa kaka.
Dadangu, kama umenielewa, hata mimi mwenyewe nafurahi sana kwa sababu sipendi kukuona kati. Simama wewe, acha uzembe. Simama. Oa. Endelea na mazoezi.
Ruhusu. Boss, nasikia sema niita kuna nini? Ile taarifa unaniletea kuhusu yule binti ulimuona porini, Wakusanye vijana tu uingie nao porini.
Ndio boss.
Sawa? Move.
Mchongo wa dili la tena dili la unasemaje? Ni mchongo wa hela. Kama kuna mchongo tena kwa wewe
Sawa. Wote tunatakiwa tuingie porini. Kuna dili limepatikana. Kuna dada mmoja kaonekana porini ana cheni ya dhahabu. Sasa bwana, wote ambao mtatoa hela mtapata donge nono sana zawadi, au sio?
Tuingize changa macho mwanangu, asema tu mwanangu wa vipi? Mwanangu mimi uko sie, uko siendi ya mwanangu, yaani uko siendi hata kwa dawa.
Ya chupa lile ya usieni bwana.
Uko muda wote kwenda huko porini.
Lazima tuende mwanangu. Kitu hela mwanangu. Vipi wangu tukienda kuchukua kosa kwa mwanangu. Ama mwanangu unajua nini? Sikia niambie kitu kimoja. Sawa. Mwanangu kama tukiingia pori, sababu tulipe na hela. Unaona kama vipi sisi tuingie. Kwa kumpanja kwa zawadi kabisa. Mshikaji na mshikaji na mwaminie. Ndio mshikaji mwanangu. Eh mwanangu. Sisi chalo mwanangu tuko pamoja. Kama vipi mwanangu pamoja mwanangu tuliona lazima tuingie pori mwanangu. Vijana niambie. Ndio mwanangu cha msingi. Mwanangu ndio bwana. Ile mwanangu anakubali pesa kwa kutosha mwanangu. Au tuweka vizuri tu kila kitu. Tuelewe. Uko hapa atapelekea mtoto madogo. Haya bwana kwa sasa. Bwana masema najua nini? Unaonja mchongo. Sio. Kwamba ndio mtu wangu. Mshikaji fulani kutoka mchongo. Mshikaji anapita wengine wakasema kwamba ya asante. Watoto tukie boli. Watoto tukiingia pole toka na loke nono. Sikiliza ni mazee niwaambie. Kufikia sande kwa kushoto. Pole bwana kuja kwa tumeshaorodhesha. Mwanangu nakutegemea. Wangu sana nakutegemea. Sasa unajua nini mwanangu? Mwanangu hapa mwanangu nisababisha tajirika mimi.
Dada, unaendeleaje? Nikufuatia dawa baadaye.
Boss. Ndio, mzani. Chukua na kitafuta niki hapa. Safi sana kwa kazi mlioifanya. Asante sana vijana. Sasa boss, hapa kilichobaki ni chetu. Haina shida, hatuna mjadala. Haina shida na kesho tutakwenda kuzungwana.
Kazi yetu tumemaliza. Safi sana. Ila namhitaji kaka yake. Wanaishi wawili katika hili pori, ila kuna watu watakao kuja kusaidizana na mimi. Nenda kapokee. Nahitaji nimeona kaka yake na lile binti. Usijali boss. Let's go. Sawa tu. Kwa mauaji ya binti na kakake alibaki. Boss kasema kakake lazima auawe. Kazi. Bye. Yes. Tumesahau. Gani? Wale madogo hapa. Madogo hawezi kazi. Tunatumia. Kazi mimi nakusaidia. Njia za huko nazo ba. Safi. Unajua Diamond mdogo kuna kama la dogo gani? Mdogo alikuwa kwamba anaenda kukojoa mpaka apige baridi. Sasa naenda sitoki mpaka tumesikizana. Tumeelewana.
Wenyewe ni huyu.
No bosi, mtu mwenyewe ana kesi ule.
Ah, kisi kitu gani? Ah, kumbe mtu mwenyewe kinda huyu. Sasa ngoja niwaonyesheni.
Nasikia sawa kabisa. Paka vizuri, maji imetoka kwenye mambo mazuri. Halo? Unasemaje? Unasemaje?
Huku bosi tumekwisha, mimi nimebaki peke yangu bosi. Eh bosi, ndio hivyo bosi.
Mmekwisha? Umebaki peke yako? Subiri waandae vijana wengine, tunakuja huko sawa? Kwa mvumilivu.
Nini bosi? Kwani nini bosi?
Vijana wetu wote wamekwisha huko.
Nini bosi?
Steve!
Ha?
Steve!
Yes boss.
Yes boss. Yes boss. Nimepata taarifa kutoka porini, vijana wangu wote wamekwisha. Mko tayari huko nje?
Tuko bado.
Tuko tayari. Tunaondoka. Mtayarisha silaha zote Haya, move.
kama kawaida.
Tunakwenda wote. Move. Kute kila mtu yuko sawa, uko sawa?
Sawa bosi.
Sikilizeni. Taarifa kutoka kwa boss. Tunatakiwa mkajiandae tuingie porini. Nasikia?
Ndio.
Kajiandae. Unasikia?
Ndio mkuu.
Mara moja. Sikiza. Kajiandae. Mungu asubiri nini hapa? Kajiandae. Bado mko hapa. Sidhani. Faster! Hivi hapa. Wewe.
Nguvu, maana mbele yako kuna matatizo makubwa.
Mko sawa wote? Ndio mkuu. Niangushe. Ndio mkuu. Punguza woga ukiwa porini. Punguza woga, unasikia?
Ndio mkuu.
Kufa wewe au yeye. Jana, uko tayari?
Ndio mkuu.
Nakuaminia. Atakayefanya vibaya na sawa? Ndio mkuu. Lazima yule mtu apatikane. Sawa? Ndio mkuu. Naam. Jitayarishe, tunaondoka. Sawa? Ndio mkuu. Haya. Okay.
Ndio ile hapo. Nasikia? Ndio. Kwa hiyo nafahamu hamtaniangusha, sawa? Ndio. Wenzetu wote wameishia huko. Sawa? Ndio. Kwa hiyo nakutuma wewe na wewe mwende kwenye gari kuleta silaha. Sawa? Sawa. Move.
Safi sana.
Mbona hema? Babu, mambo yameharibika kule. Kulikoni? Yameharibika kule.
Hebu tuliza kwanza hapo. Tuliza mkali. Uko na mimi. Kuna kitu kinachoharibika.
Sawa. Kula kidogo kidogo.
Na njoo kwanza hapo. Kaa hapa. Kaa hapa. Tulia hapo.
Weka chini. Weka chini silaha. Weka silaha chini. Weka silaha chini. Silaha iko wapi? Hapa boss. Iko wapi? Hapa. Silaha iko wapi wewe? Kaa chini. Kaa chini. Silaha mnapoteza eti. Mnapoteza silaha. Amkiri yangu. Eh? Eh? Silaha iko wapi? Silaha iko wapi? Kuja hapa. Toa moto. Kaa chini. Nyosha mguu. Nakimbia kikike kike tu. Kaa chini wote hapo. Au nikate mguu. Simama. Ruka, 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 ruka. Simama, ruka, ruka. Kaa chini. Sasa mmeona pale, mmeona miujiza, sawa? Si mmeona usafiri umepotea? Ndio mkuu. Sasa kazi ndio inaanzia hapo. Msitu wenyewe ndio huu. Sawa? Sasa kazi inaanzia hapo na atakayeleta mzaha na sawa? Ndio mkuu. Simama juu. Sitaki kusikia una hema kwa ajili ya ukata huo mguu.
Ndio mkuu.
Sitaki uache wenzako mbali. Nasikia?
Ndio mkuu.
Sogea hapo wewe. Silaha iko wapi?
Kumbuka bosi, zile silaha ulizotutuma zile gari ilipotea, eh?
Imepotea wapi?
Ilipotea.
Njoo hapa. Vua nguo. Vua nguo. Kuta kiatu hichi. Kwa silaha nyingine hii hapa na kukabidhi silaha. Chukua. Wewe. Na wewe. Eti. Nataka nione. Haya, nataka nione hapa. Fanya mazoezi. Move. Pamba. Move. Twende. Move.
Hapa tena. Sawa? Ndio. Naitwa nani? Taliban. Naitwa nani? Taliban. Sawa. Watu wazima? Wazima. Afya zenu? Nzuri. Sawa kabisa.
Hapana bosi, mimi siwezi kuendelea na safari. Kwanza nimechoka afu
Unajua kuchoka? Kaa chini hapo. Pita hapa. Sawa, ishara zako za mwisho.
Bosi, nisamehe bosi. Ah, nisamehe. Ah, nisamehe. Nisamehe bosi. Ah, nisamehe bosi. Nisamehe. Nisamehe.
Nani mwingine anabisha? Hamna bosi. Nani amechoka aje akaungane mwenzake hapa? Hamna. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Hapana bosi. Unaitwa nani? Taliban. Unaitwa nani? Taliban. Mko sawa? Tuko sawa. Haki ya Mungu, mniangushe tena. Yaani mimi nikutengeneza mboga tu, sawa? Ndio mkuu. Haya. Tunaingia tena msituni. Mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Sisikii sauti yako. Msichana utakwenda na maji mpaka ki Move. Chukua silaha. Move. Kila mmoja anaingia upande wake. Kamanda, tuwe pamoja. Ndio mkuu. Haya. Kila mmoja anafanya kazi ya kutafuta.
Yuko wapi? Sijamwona mimi. Sikiliza. Sikilizeni. Huyu mtu ni wa aina gani kwanza? Eh?
Sijapata picha kumwona.
Sikiza. Mimi nitaendelea kumtafuta, mimi ndo Bond. Nasikia? Mimi ndo Bond. Nasikia? Ninahitaji huyo mtu tumsikiza. Ninahitaji huyo mtu tumtafute na tumpate.
Sawa sawa.
Hakikisha ukimpata awe mzima awe hai. Sasa kona wewe kumbavu. Unabaki tunauawa tu kinyama. Eh? Unakaa kaa tu.
Yaani mimi nimeshachoka kabisa yani. Yaani bora tu nirudi nyumbani. Yaani nimeshachoka, nimechoka na maneno ya bosi. Yaani.
Wenzako wako wapi?
Wenzako wako wapi?
Mimi siwaoni na sijui walikoelekea.
Sikiza
kwanza, yani nimechoka, nataka kwenda nyumbani.
Shut up! Unaongea nini? Sikiza. Kumbuka tumekula kiapo kutumikia hii kazi. Na kama utaleta ujinga, nadhani ulimuona yule mwana.
Mimi mjinga?
Ndio.
Mimi mjinga.
Shut up! Unadiriki kugombana nami? Simama! Wewe. Unaleta upumbavu, si ndivyo? Unaleta upumbavu. Sasa tulia nikufundishe. Stop! Boss, huyu anataka kutusaliti. Eh?
Fanya nini?
Anataka kuondoka mjini, anasema kwamba hawezi hii kazi.
Kwa nini umejichukulia madaraka? Kwa nini umejichukulia madaraka?
Boss. Huyu msaliti bosi. Huyu anataka kuondoka na alikuwa anataka kuniua.
Ua. Move. Chakula cha wanyama hicho. Move. Twende. Ulikuwa wapi?
Porini.
Na wenzako wako wapi?
Wapo kule, wengine wamekufa.
Kaa chini, kaa chini.
Wenzako wako wapi?
Wako porini. Porini.
Hapa. Sali sala zako za mwisho.
Mungu nisamehe.
Legelege kama wewe lazima tukuondoe. Ainuka. Move. Tupa mle. Leba huko.
Ngoja. Sogeza kule, shuka pale. Weka polepole hapo. Shuka hapo. Weka chini huo mzoga hapo. Shuka pale. Beba. Tupa humu. Move! Move! Beba. Sasa jamaa, tumebaki wangapi? Kamanda, nakuaminia. Sawa. Sasa huyo mtu tunafanya msako wa sisi watatu. Sawa? Kama kawaida. Sawa? Ndio mkuu. Sawa kabisa. Huyo. Huyo. Hey! Huyo! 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 Huyo!
Wewe ndiye mmemuua dadangu. Come on! Come on!
Eh bana, kwa jina naitwa Jondo Jokeli Jondo. First number ni kama kawa, tunaendelea kukamu moyo wao unaenda pa vibration pa, yani sisi ndo tuko juu, mambo yote tuko
Hapo walikufuata kwa marungu vipi?
Kwa marungu na panga na shoka, lakini unaambua mimi ndio Jondo. Jombo.
Haya baba, nipe tano tembe. Haya.
Nyoka kama nyoka niwezi.
Mountain Arts Group, mimi niliyoko mbele yako naitwa Diamond. Tunaendelea kuwachokoza, tunaendelea kuwachokonoa.
Ya, kama kawaida naitwa Bahati. Hey, vipi mbona tunafuatiliana? Shusha kitu, sisi tuweke kitu. Ukishindwa basi lala.
Au sio?
Basi waambie kwamba ujumbe umefika.
Baba, ujumbe umepokea.
Hii ngoma kama vile utangulizi tu. Kuna nyingine nomi inakuja nyu.
Hapa ni Muxin aka Angelo, ni kameramani wenu, alafu pia ni director. Nadhani walinifuata kwa marungu kwa kitu hiki hapa, ila kuna kitu kikali zaidi ya hikyo kilichotoka sasa hivi.
Wala.
Hapa ni Shegi Mountain Arts Group, tunapanda hatushuki, au sio?
Yako nanko tutoka ndani ya nyumba, angalia takubomoa mwanangu. Ni anko tu Bahati, tuko pamoja. Shegi Mountain Arts Group juu. Juu pamoja. Esh.
Mimi naitwa RD System Kumatambi. Mzee wa Tarbani. Yaani nimepigana nayo, hapo jamani na nguvu, acha ninichome kisu.
Bwana.
Safi.
Bwana. Yule Bahati ni balaa yule. Bwana, kwa jina mimi naitwa Steve Abel Kanumba. Ni kijana mdogo asiyekuwa na maneno mengi, ni kijana mtanashati, rais wa machakubalo, au sio? Ni kama kawaida Mountain Arts Group utanipata ninacheza kama jambazi msaidizi, au sio? Kama kawaida, angalia mtu wangu, ni noma.
Naitwa kama Salome, na kama jambazi, jina nyingine naitwa Buke Salumu. Kwa kidogo tena, nichekesha kuongea. Nitaongea baadaye.
Mwingine.
Kwa jina letu Msige ndio nimecheza kama jambazi, lakini kileta ubishe pale washikaji wakalikamua.
Oya. Ingia kati, ingia kati.
Nimekuta kama Salome, jambazi wa kike hapo kwetu Mountain Group tunapatikana Mwalimu House.
Shegi Mountain Arts Group. Oya vipi?
Mimi naitwa Filimoni. Say, au jamaa alikuwa anapiga bana.
Acha basi leo toto vipi?
Mwanangu, twende tukaiangalia, tuiangalie mara moja.
Mwingine wajitambulishe.
Godliver bado. Ni yule yule kabisa.
Kwa jina naitwa Salu Amboni. Ninatokea kijiji kule.
Oya, tepu imesha, fanya fast fast, introduce yourself fast fast.
Kwa jina naitwa Rusinge ndio nafanya vitu vituko mbalimbali mwanangu.
Kuna kina mama zetu pale, tuwauzishe sura bwana. Ila ni wauza sura tu hajacheza jamani watazamaji. Wauza sura tu.
Mama zetu wa kutuzaa hao lazima wape big up bosi.
Okay, cut.
Nimecheza kama jambazi.
Kumbe soga zangu mmezikubali,
Tumekubali,
basi madada simameni mcheze.
Wala usijali.
Kumbe soga zangu mmezikubali,
Tumekubali,
basi madada simameni mcheze.
Wala usijali.
Tingisheni bata huku mkise,
We love you,
tingisheni maini huku mkise,
we need you,
tingisheni bata huku mkise,
we love you,
tingisheni maini huku mkise.
We need you.
Uganda nataka kupari nanyi, Rwanda nataka kupari nanyi, Nairobi, Mombasa mrukeruke, madada say. Burundi nataka kupari nanyi, Kongo nataka kupari nanyi, Mozambiki naja kupari nanyi, madada say. Oh, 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 oh. Cheza kwa nyodo, legeza mgongo, shingo begani, na msela bega mkono kwa kiuno. Cheza kwa nyodo, Swaga zangu mmezikubali,
tumekubali.
Basi madada simameni mcheze,
wala usijali.
Swaga zangu mmezikubali,
tumekubali.
Basi madada simameni mcheze,
wala usijali.
Sheni bata huku mcheze,
We love you.
Sheni maini huku mcheze,
We need you.
Sheni bata huku mcheze,
We love you.
Sheni maini huku mcheze,
We need you.
Mademu wazuri chezeni nami, weupe weusi chezeni nami, warefu wafupi chezeni nami, zungusha kiuno sei. Aisha Ika chezeni nami, Latifa Monica chezeni nami, Bibi Sadala chezeni nami, Selina sei. Cheza kwa nyodo, legeza mgongo, shingo begani, na msela bega mkono kwa kiuno. Cheza kwa nyodo, legeza mgongo, shingo begani, na msela bega mkono kwa kiuno. Swaga zangu